Kwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Nimetoka kuletea story kuhusu mwanadada Faima na sasa hivi hapa tuko kwa mwanadada Paula. Na kitu ambacho kinaendelea bwana kuhusiana na Paula ni kwamba kwanza kabisa nimekuletea kwamba Rayvanny kaweza kumposti Faima kwenye akaunti yake ya Snapchat. Ameweza kumposti huko akiwa anacheza wimbo wa Mzuri ambao Rayvanny kashirikishwa na Barnaba. Watu wengi sana wakaweza kushangilia, Team Faima wakaweza kushangilia kwamba bwana Rayvanny Vanny Boy kamrudia Faima. Watu wengi wakaanza kumzomea Paula na kuona ni mdada ambaye hana thamani tena, mdada ambaye kaachwa katupiliwa mbali, japo mara ya kwanza alijifanya yeye mjanja mjuaji kuchukua kilicho cha Faima, lakini sasa hivi kile cha Faima kimerudi kwa Faima. Rayvanny karudi kwa Faima, lakini Paula kaachwa mtupu. Unaona bwana. Sasa Paula kitu ambacho yeye kaweza kukifanya ni kwamba amerudi kwa Harmonize mazima. Amerudi kwa Harmonize mazima baada ya kuona kile kitu ambacho kinaendelea kwa Rayvanny, na akaona okay, hata kama kumbe anatumia nguvu zangu nyingi kujitenga na Harmonize, lakini kumbe hata sirudiwi. Rayvanny karudi kwa Faima. Kwa hiyo Paula akaona why, kwa nini niendelee kuteseka? Kwa nini niendelee kujikomba komba kwa mtu ambaye kumbe hana hata mpango na mimi? Kwa kitu ambacho amekifanya cha kwanza kabisa ni ame mfollow Harmonize, kwa sababu mara ya kwanza Paula alikuwa amemunfollow Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa amemfollow, lakini baada ya kuwa ameingia kwenye tafaruku na nini akawa amemunfollow. Kwa hiyo hata Harmonize aliporudiana na mama yake Kajala, Paula aligoma kumfollow, lakini sasa hivi kamfollow rasmi. So ukipita kwenye akaunti ya Paula huko ukaangalia watu waliowafollow, basi Harmonize yu miongoni mwao. Naona bwana Harmonize ka befold na Paula. Lakini ukiachilia mbali na hilo, amekuja tena hapa na kushare video ambayo Harmonize aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Harmonize, huu ni wimbo mpya ambao unaitwa Ameloa. Unaona bwana alikuwa akicheza Harmonize pamoja na Kajala Masanja, alafu amekuja hapa na kuandika kwamba nyie, anasema kwamba nadhani nyie nyote hamko tayari kwa hii hit song. Alafu akaweka pale emoji ya moto, akasema babangu anajua mpaka anajua tena, akamtagi pale Harmonize, aka hashtag ameloa. Unaona bwana, so amesema hapa babangu anajua, anajua mpaka anajua tena. Kwa mara ya kwanza Paula ameweza kukiri kwamba Harmonize ni babake no matter what. Hajakomea hapo, amekuja tena kuandika ujumbe mwingine, anasema utaweza kukomoana na jeshi wewe, alafu akaweka emoji za kucheka kwamba bwana yeye Paula pale alipo hana ujanja, hana ujuzi, hana uwezo wa kukomoana na jeshi. Jeshi la mtu mmoja hautoweza kulikomoa. Unaona bwana, wewe mtu mmoja huwezi kukomoana na jeshi. So hapa Paula anasema wewe ni nani ukomoane na jeshi? Hutoweza kukomoana na jeshi. Kwa maana yake kwa yote ambayo alikuwa anafanya mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba yes, mimi nipo katika kukomoana na jeshi, wacha nimkomoe jeshi. Lakini leo ameweza kukiri kwamba hakuna anayeweza kukomoana na jeshi, hakuna anayeweza kupambana na jeshi. So Paula ameamua kunyosha mikono rasmi na sasa hivi amerudi kwa baba rasmi, na anasema hawezi kukomoana na jeshi, jamani msimtafutie balaa. Lakini vile vile anasema baba yake Harmonize anajua mpaka anajua tena. Unajua bwana. So kama mtoto anaonyeshwa upendo, Paula amefunguliwa duka, Paula anahudumiwa, amepewa renji ambayo mama alinunuliwa, sasa hivi anaiendesha Paula lile renji one ile. Kwa hiyo why aendelee kuwa upande ambao si wa Harmonize? Kwa hiyo maamua kunyosha mikono na kusema yes, mimi bwana, no matter what, niko upande wa mama. Mama alipo basi na mimi nipo. Kuna kaujumbe hapa ameweza kuposti, anasema natamani niolewe, nipambwe, nipendeze kabisa, niwe kama malaika.
Photoshoot, niingie ukumbini nicheze na watu wanaonipenda, wanipige mapicha na wanisifie kama najua kucheza. Nile nishibe, nipewe zawadi, ni sherehe ikisha wanirudishe kwa mama yangu. Unaona bwana, alafu akaja tena akampost hapa mama yake, alafu anakuja kusema kwamba nyie, I love this woman so much, words can't explain. Alafu akamtagi pale Kajala Masanja. So anasema anampenda kweli mama yake, anamuelewa sana mama yake, anasema maneno tu hayatoshi kuelezea jinsi ambavyo anampenda sana mama yake. Unaona bwana, hizo ni jumbe mbalimbali ambazo mwanadada Paula ameweza kuziandika. Lakini vile vile hapa naona mama yake alikuwa tu anafanya kazi ya kurepost hizo jumbe mbalimbali ambazo mtoto wake anaziandika, na mtoto sasa hivi karudi kwa mama rasmi. Kwa hiyo ni raha mstarehe. Wale wote ambao jamani walikuwa wanasema kwamba Paula yuko upande wao, sijui sasa hivi ana hali gani. Namuona Juma Lokole jinsi ambavyo ana mind kweli kweli. Juma Lokole alikuwa anatumia nguvu kubwa, nguvu nyingi kumtetea Paula na kumsimamia Paula kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Juma Lokole alikuwa akiposti kuanzia duka lake, vitu anavyouza na nini, Juma Lokole alikuwa akisupport sana. Lakini sasa hivi sasa manake baada ya kuonekana Paula yuko na babake rasmi Harmonize, hiyo tusitarajie kuona tena support ya Juma Lokole. Manake Juma Lokole naye atamuacha Paula kama alivyo, kwamba ho, kumbe nilikuwa nakutetea kumbe haujitambui wewe eti. Nilikuwa nakutetea lakini kumbe wewe uko upande wa Harmonize. Kwa hiyo atamind. Kimind manake ni kwamba hata support chochote kutoka kwa Paula. Kwa comment yako hapo chini zitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutapita nazo daily.